Bali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Mimi ni mke, mimi ni mama. Ninasema ukweli mbele za Mungu, niko kwenye madhabahu. Mimi sijui namba ya luku nyumbani kwangu. Sijui namba ya luku. Yaani leo nyumbani kwangu umeme ukikatika, ukiniuliza namba ya luku ni ipi, sijui. Nimeolewa na huyu baba ni mwaka wa 10. Sijui namba ya luku. Sijui maji yanalipiwaje. Sijui. Mimi ukiniambia sasa hivi bei ya sukari ni shilingi ngapi poti poti, sijui, na hapa mbele za Mungu. Kwa sababu anafanya kila kitu. Anafanya shopping zote. Na sio kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye sina kazi au siwezi kutafuta au sina pesa yangu mwenyewe. Ninafanya shughuli zangu, nina biashara zangu, nina fedha yangu mwenyewe. Lakini Mungu alinipa mwanaume anayejua nafasi yake na majukumu yake kama mwanaume. Na kwa sababu anatuhudumia vizuri kama familia, kila wakati tunamuombea Mungu aendelee kumbariki, Mungu aendelee kumuinua. Ile tu anavyorudi nyumbani na watoto wanaimba Simba, hiyo tu ni maombi tosha. Ninakuomba kama baba, kama mwanaume, usiwe aina ya baba ambaye ukirudi nyumbani watoto wanatafuta pa kujificha. Usiwe aina ya mume ambaye ukirudi nyumbani mke wako hana raha. Kama kuna baraka ya kwanza unaweza ukaipata kama baba, acha mioyo ya watoto wako na mume na mke wako ifurahi. Wakifurahi wale, hata wasipokuombea unabarikiwa tu. Jambo la mwisho, sisi wanawake tuna udhaifu mwingi. Tunawakosea sana. Naongea kama mwanamke. Sisi tuna midomo mirefu. Nyie wanaume Mungu amewapa koromeo linachuja. Sisi hatuna makoromeo, yanatoka tu. Kwa hiyo wakati mwingine katika upuuzi wetu na ujinga wetu muwe mnatuelewa na mnatusamehe. Na kwa niaba ya wanawake wote wake zenu, naomba nipige magoti niwaombee msamaha. Mtusamehe. Acha nipige magoti kwa sababu najua wakati mwingine tunawapitisha kwenye maumivu makali, tunawafanyia vitu vigumu, tunasahau jinsi mnavyohangaika kututafutia. Wakati mwingine tunawasema vibaya. Mtusamehe, mtuhurumie, mtuchukulie kama watoto wenu wa kwanza. Ndio maana Biblia ikasema ishini na wake zenu kwa akili, kwa sababu sisi wakati mwingine akili hatuna. Na Mungu atawabariki. Msitupige. Msitupige, tuambieni tutaelewa. Miaka hii jamani, kaka zangu, samahani mtumishi wa Mungu, miaka hii miili yetu hii ni midhaifu sana. Miili ya chipsi mayai hii ni midhaifu. Unaweza ukasukuma mtoto wa mtu namna hii akaenda chini na asiamke. Hatuna miili yenye nguvu kama mama zetu, hatuna, japokuwa tuna midomo mirefu. Mimi namkoseaga mume wangu mara nyingi sana, lakini mara nyingi ninapokuwa nimemkosea, anafungua mlango, anatoka nje. Ataenda, hasira yake ikitulia, atarudi. Na anapofanya vile, inanifanya mimi kusikia vibaya sana. Alafu inanisaidia kujirudi haraka kuliko angenisukuma sukuma na kunipiga, inakuwa haileti maana. Kwa hiyo ninaomba kwa niaba ya wanawake wengine wote, tunawakosea, tunawaudhi, wakati mwingine ni kwa sababu ya ujinga tulionao. Sisi hatuna hekima kama za kwenu. Ninyi mna hekima, na ndio maana Mungu amewafanya kuwa vichwa. Ndio maana Mungu amewafanya kuwa viongozi. Kwa hiyo wakati mwingine tuangalieni katika ujinga wetu, alafu mtuhurumie. Kwa sababu unajua unaweza ukaangalia kama mwanamke kama mimi, alafu unasema hivi haka nikikapiga hapa si nitaua. Kwa hiyo mnatuangalia katika udhaifu wetu, mnatuhurumia, Na mnatusamehe na mnatuchukulia, mkitufundisha na kutuelekeza tutaelewa na Mungu atatusaidia. Lakini pia mtusukumize kwa Mungu. Leteni wake zenu kanisani. Leteni kanisani. Wakikutana na mimi nitawafundisha kupiga magoti na kuomba msamaha. Walete.
Wengi tumeona mama yetu mpendwa akipiga magoti kwa unyenyekevu na kutuombea wanawake msamaha. Labda mama, hii maana yake nini?
Maana yake ni kama hicho ulichokiona, kwa sababu kupiga magoti ni ishara ya unyenyekevu na ni ishara ya kujishusha. Unanielewa? Wanaume wetu wanapambana sana. Wakati mwingine wanahangaika kututafutia sisi pamoja na watoto, na wakati mwingine tunakuwa ni kama hatuna shukrani na tunakuwa ni kama hatuoni, tunakuwa watu wa lawama, watu wa kulalamika kila wakati, na ile inamdemoralize sana mwanaume, inampunguzia mwanaume hata ile hamasa ya sisemi kwamba wanaume wote ni wema au sisemi kwamba wanawake wote ni wabaya, lakini kuna wakati hata sisi wanawake pia tunakosea. Kwa hiyo mimi kupiga magoti kwa sababu ilikuwa ni event ya wanaume na leo ilikuwa ni siku yao, ilikuwa ni kama ishara ya kuwawakilisha wanawake wengine, hasa kwa sababu unajua wanaume wengi wanakosewa, wanaumia, halafu hawasemi, wanabaki na maumivu moyoni. Unaona. Kwa hiyo ilikuwa ni njia tu ya kujishusha kwa niaba ya wanawake wengine na kuomba msamaha pale ambapo tumekosea, ili basi tuweze kuwa na jamii ambayo ina upendo, ina amani, na kila baba na kila mwanaume aweze kuachilia kama kuna mahali mke wake alimkosea, basi maisha yaweze kuendelea.
Asante sana.
Mungu awabariki.
Amen.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu